Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kubwa iwe ni iendane na fiqhi, vinginevyo mtu atakuwa anajua kuhifadhi Qur'ani kikasuku, lakini hajui chochote, hajui udhu wake, hajui nini. Ukiangalia CV za wanavyuoni waliopita walikuwa hivyo, walikuwa hivyo. Faasa, huenda basi, an yasila ahlul ilmi hadha alhabla alwathiq. Naamua kusema haya, Sheikh anasema faasa, basi huenda an yasila ahlul ilmi, wakaunganisha watu wa ilmu hivi sasa, hadha alhabla alwathiq, hii kamba iliyo madhubuti, alhadi, inayoweza kumwelekeza mtu kwa idhini ya Allah, liaqwami tariq, kwenye njia iliyo sawa sawa. Anamaanisha, anataja haya majambo, huenda nyinyi watu wa ilmu sasa hivi mkaweza kuunganisha kuona la, kumbe wakale wetu walifanya hivi. Ndio maana utakuta kuna wasomi wa nyuma hata wakikosana katika jambo hakubaliana na mwenziwe, lakini haiwi ugomvi wala uhasama, bado wako kwa ajili ya Allah, wanakubaliana hayo wanayokubaliana na wanabaki kama walivyo kwa hayo wasiokubaliana, kwa sababu wote wako pamoja na hakuna wanachotaka ila mardhatillahi azza wa jalla. Huenda ikawa hivyo, fayandariju tadrisu hadhihi almadda, ikawa imeingia kufundisha somo hili fi fawatihi, katika mianzo. Fawatihi ni wingi wa fatih na fatiha ni ufunguzi wa kitu. Sasa anataraji kwamba akishasema haya, huenda wasomi wa sasa wataona umuhimu. Darasa inaanza kwa kumbushana adabu za utafutaji wa ilmu, halafu mtu unaingia somo letu la leo. Jamani, ni hadithi ya 12 ya 40 an-Nawawi. Kwanza umeanza utangulizi ule, kama wenzetu wanavyoanza nyimbo za taifa katika mambo yao, ndio adabu yake na nidhamu, si ndio hivyo? Sasa sisi nidhamu yake ni kufundisha zile adabu na nidhamu za talibu ilmu. Fi fawatihi durusi almasajidi, katika kufungua wanapoanza zile darsa za misikitini, huenda wataunganisha utaratibu huu ukawepo. Wa fi mawadi dirasa an-nidhamia, vile vile hata katika masomo ya hizi dirasa za mpangilio. Dirasa nidhamia ni hizi dirasa za mpangilio kwenye mashule yetu. Kipindi cha kwanza kinaingia saa kadhaa, sijui wakati wa break na mapumziko kadhaa, kipindi kadhaa kitakuwa kadhaa. Hizi wanaita darasa nidhamia. Mara nyingi watu wanakaa kwenye viti na kila mmoja anakuwa kwenye meza na mwalimu anasimama pale. Watu wanaanza darasa kwa wakati mmoja na wanamaliza wakati mmoja. Sasa ikikosekana nidhamu kwa darasa hizi, kinachotokea mwalimu yuko pale na cheki yake na hivi na kanzu yake iliyotoboka kidogo. Huyu mwanafunzi pengine mtoto wa mtu anajiweza, ana kanzu ya maana, wanaonezana, angalia wanaangalia ile kanzu sehemu ya makalio ilivyotoboka, inaonesha msuli wa bluu ndani. Hawana adabu. Sasa watakosaje kufanya vitu hivi? Adabu hawana, nini kitawazuia kufanya vitu kwa hivyo? Lazima wafanye. Ni nguvu ipo, ni gesi, lakini haina mtungi imara, lazima ilipuke ifanye visa vyake. Allah tuhifadhi. Anasema wa arju, nataraji an yakuna hadha taqyid, kuwa haya maandishi niliyoyafunga funga hapa, fatihata khairin, iwe ni ufunguzi wa kheri, fi tambihi, katika kuwazindua watu, ala ihyai hadhihi almadda, kuhuisha hii mada ya watu kufundishwa adabu za utafutaji wa elimu, alati, mada ambayo tuhadhibu, inamsafisha ataliba, mwanafunzi. Asili ya tahdhibi ni kama vile mti wenye miba miba midogo midogo, ni ufimbo lakini una vijiba vijiba. Sasa kitendo cha kuparua parua ili ubakie soft hauna miba, ile ni tahdhibi. Sasa tahdhibi maana yake ni kumsafisha mtu kiakhlaqi, kitabia, anakuwa mtu mzuri. Haya, watasluk bihi, na itampitisha huyu mwanafunzi aljada, njia iliyo sawasawa, fi adabi talabi, katika adabu za utafutaji wa ilmu, wa hamli ilmi, na kubeba ile elimu yenyewe, wa adabihi, na adabu zake, maa nafsihi, pamoja na nafsi yake. Moja adabu za mwanafunzi mwenyewe kutumia ile elimu. Sio mtu anasomesha watu anajua vitu chungu mzima, Vingine mpaka anashangaa, anafundisha watu bwana, ukifanya hivi, ukifanya adhkari hizi na fadhila kadha kadha, hata mchawi akikuja kwa ubaya Mungu anamlaani, anapata kiharusi mathalan. Yeye hata siku moja hajafanya, kaishia kusema. Kesho na kesho kutwa anatokea mtu anasema, yanatokea mazuri, anakuja bwana shekhe, nakushukuru bwana kwa sadaka yako ulionipa. Nini? Si ile dua ile uliosema ile, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, nimeipiga ile bwana, kaja bibi mmoja kuna ubaya wake, naona kikono kiko hivi anadondoka. Imefaa kweli eh. Ina maana yeye mwenyewe alikuwa hana yaqini, khabithi al-amal, alikuwa hana yaqini. Haitakiwi hivyo bwana. Wewe ndio wa kwanza kuyafanyia kazi, na ndivyo walivyokuwa hao wenzetu waliotangulia. Anachokijua anakifanyia kazi. Fa'mal walau bil ushri kazaka. Bwana Mwenyezi Mungu anasema elimu ifanye kazi japo moja ya kumi kama ilivyo kwenye zaka. Wewe una vitu chungu mzima umesoma akilini mwako umehifadhi, una mahfudhati chungu mzima za Qur'ani, za hadithi, za fiqh, za aqida, lakini mwenyewe aqida yako mbovu kiasi hicho, faida yake nini? Fa'mal walau bi'ushri kazaka takhruj bi nuri al-ilm min adh-dhulumat. Fanyia kazi japo kwa moja ya kumi tu, angalau kiasi kiduchu, fanyia kazi ya elimu. Sasa anataraji huenda hilo likatokea kwa fadhila za Allah. Maa nafsihi, pamoja na nafsi yake, wa maa madrasa, wa maa mudarrisihi, pamoja na mwalimu wake. Adabu pamoja na mwalimu wake, mchukulie elfu la kifuko lake la dagaa, tatizo liko wapi kwani? Wa darsi, pamoja na somo lake. Mtu anakuwa harisi, anajua saa kadha linaanza, anapopia kuwahi kufika kusoma kwa umakini. Sio mtu kama anaburuzwa kwenda machinjio, hana ile himma, hajali hizo darasa nidhamia sengine, alo ashatoka yule mwalimu anani wa mirathi, mimi nasumbua ile bwana, mambo yale kila siku kuua watu tu, mata mata mata, kila siku tunaua watu tu, mpaka lini? Mimi ile ashatoka yule mwalimu, anamvizia ashatoka, ameingia yule wa nani wa sarf yani mwanafunzi anavizia ashatoka hajatoka, yule wa mirathi mimi simtaki, kila siku wanaua watu tu, mata wataraka, mata wataraka. Sasa shida inakuwa hivyo. Sasa anasema mwanafunzi atakiwa awe ana adabu yeye ndani ya nafsi yake pamoja na mwalimu wake na somo lake, wazamilihi, na yule msomi mwenzake, classmate wake. Kuna adabu, wewe na huyu mnakuwaje? Pengine uko naye karibu, hayuko darasani, kumtolea udhuru, bwana shekhe, kuna hivi hivi mwenzangu kadha kadha, lakini unaona hata mimi sisemi, atachukuliwa hatua, atakula mikwaju, shauri yake, kwani kanituma. Ziko adabu mtu kuwa na zamili wake, kapata udhuru kidogo, pengine kumpelekea notes ulizoandika au kumpitisha kama umepokea vizuri. Kuna vitu vya namna hiyo. Zamala iko katika darasa na ina thamani yake. Wa kitabihi, pamoja na kitabu chake. Leo kitabu cha mwanafunzi unakikuta kitabu kama kinapakuliwa kinyesi, vongo mvongo, shakatika katika jalda liko kwake, karatasi ile iko kule, namba 20 iko kwingine, namba 5 iko kwingine, ovyo ovyo. Kitabu kama anakivaa miguuni anatembelea, inakuwaje? Kitabu unafanyaje? Unatumiaje kitabu? Yaani ile kwa unatunza kitabu unaonesha wewe kwamba unavyokijali, na ndio ilivyokuwa, ndio kitu cha maana kwa msomi. Hakuna wewe, hata kama una vitu vya una samani nyumbani kwako, una laptop yako, si una kompyuta kawaida, una nini una nini, lakini kwa msomi kitabu nambari 1 kionekane. Kama unajimudu, mtu anakuta kishevu kama kile, umeweka vijitabu vyako vimekaa vizuri, mtu akitaka hicho, lakini huyu ni zafarani hapo hapo, mchuzi umedondokia umo umo, sijui yani ghasia tupu. Haiko hivyo. Hiyo ni ishara kwa mtu hujali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpenda mtu anafanya kazi yote afanye kwa itqan, kwa uzuri na weledi. Wa thamarati ilmihi, na matunda ya elimu yake yaonekane. Wa hakadha, na hivi hivi ndio inavyotakiwa kuwa, fi marahili hayatihi, katika hatua mbalimbali za maisha yake. Fa ilaika, basi chukua, sawa na khudh, fakhudh. Fa ilaika sawa na fakhudh.
Hilyatan, pambo, tahwi, linakusanya majumua adabi, mkusanyiko wa adabu. Chukua ile na mkusanyiko wa adabu. Adabu hizi nawaqidhuha, vitengua adabu hizi, majmuatu afat, navyo ni mkusanyiko wa afat, maafa, yani ni majanga. Tukikwambia ikhlasi ni moja ya adabu, kutokuwa na ikhlasi ni majanga. Kumpenda na kumtakia mema talibu mwenzio ni moja katika adabu. Kuwa na roho mbaya kwamba yeye ndo anaelewa vizuri, pengine anakuzidizidi kila wakati, anakuwa yeye ndo wa mtu wa tatu wa nne, wewe wa 18, unachukia. Hayo ni maafa. Unakuwa hasidi, mchawi usiokwanga, unamchukia mtu nafsini mwake, nafsini mwako, mpaka athari za husda inajitokeza. Anasema fa idha fata adabu minha, fa idha fata, itapomkosa mtafuta ilmu, adabu minha, adabu mojawapo katika adabu za ilmu ikimkosa, iqtarafa, itakuwa amechuma almufarrit, huyo aliyezembea mpaka ikamkosa adabu, itakuwa amechuma afatan, afa nyingine, janga jingine. Imekukosa ikhlasi, unachuma janga jingine. Imekukosa mahaba ya ilmu, unachuma janga nyingine. Anataka aseme kila adabu hii anapoikosa mwanafunzi mtafuta ilmu, basi anakuwa amechuma kilicho kinyume chake. Iktarafa almufarritu afatan min afatihi famuqillun wa mukthir, basi itategemea, kuna ambaye zinamkosa kwa uchache na kuna zinamkosa kwa wingi. Zile adabu kadri zinavyomkosa nyingi, na maafa anachuma mengi. Zile adabu zikimkosa kidogo, na maafa anachuma kidogo. Wa kama anna hadhihi aladab, na kama ambavyo adabu hizi darajatun saida ila sunna, ni madaraja akizifuata mtu zinampandisha kwenda kwenye sunna. Falwujub, halafu anajikuta yuko mbele katika utekelezaji wa wajibu. Fanawaqidhuha, basi kile kilichokuwa kinyume chake kinatengua adabu hizi, darakat, naye ni mporomoko. Asili ya daraja ni kupanda kwenda juu na darakat ni kwenda chini. Darakatun ni mporomoko kwenda chini kabisa, habita, anateremka chini mtu, ila alkaraha, anajikuta yeye mtendaji wa makruhu. Oho, hatua mbili tatu, fatahrim, anaingia katika uharamu, kwa sababu sunna ni mdogo wa fardhi. Mtu anayezoea zoea kutimiza sunna zinamvuta kujali fardhi, kama ambavyo anayedharau dharau vitu makruhat vinamvuta kwenye taharimi. Wenzetu waliotangulia walikuwa wanafanya baadhi ya mambo, ukimuuliza wewe, mbona unafanya sana kitu fulani, anakwambia kwa sababu ni sunna bwana, imethibiti kuwa ni sunna. Lakini karne zetu hizi, Allah tuhifadhi, mtu anaweza kukutana na jambo vipi, ah, hiyo sunna tu. Wenzetu jambo kuwa sunna ilikuwa ndio sababu ya kuwa wafanye. Sisi jambo kuwa sunna ndio kivutio cha kuwa tumeelewana kwenye hilo, na hayo ni maafa. Hatuwezi kufurahia maovu kama hayo ambayo yamo katika mujtamaa wetu. Anasema fanawaqidhuha darakatun habita ila alkaraha fatahrim, nampelekea kwenye ukaraha, hatimaye kwenye uharamu. Wa minha, na miongoni mwa adabu ambazo nimezitaja humu, shekhe anasema ma yashmalu umuma alkhalqi, ziko ambazo zinawakumba zinawajumuisha watu wote, min kulli mukallafin, kwa kila mtu aliyekuwa baligh aqil. Wa minha, na miongoni mwa adabu ambazo ninazitaja humu, ma yahtasu bihi, kuna ambazo zinamhusu tu talibul ilmi, mtafuta elimu, si kila mtu. Wa minha, na miongoni mwa adabu hizo, ma yudraku bidharurati shar'i, kuna ambazo zinagundulika na kutambulika kwa ile dharura ya sheria. Dharura ya sheria maana yake nini? Madam sheria inataka hivi, basi lazima maana yake niwe hivi. Sheria ikisema idha ataitumus salata, mnapoenda poromoka, anasujudi sida ya kwanza, anakuja anasubiri Amalize sijida ya kwanza aje hapa kidogo, aje ya pili, akimaliza kule aungane naye. Fama adraktum fasallu, ma ni tamko katika matamko ya umumi, eneo lolote lile. Wewe ukikuta sijida ya pili piga naye hapo, ingia katika sala, hirimia, ingia hapo. Na miongoni mwa hizo adabu ma yudraku bitabi'i, kuna adabu nyingine zinajulikana kwa tabi'i, tabia sahihi inataka hivyo hivi. Uchafu wa kitabu kwa nyanga nyanga, kimeingia kila aina ya rangi, wewe ungekuta dukani hivyo ungekinunua? Vitu kama hivyo ni ule umaridadi wa kawaida ambao unatakiwa kuwepo. Wayadullu alayhi umumu shar'i, na pia hilo huwa linajulishwa na sheria kwa ujumla. Allah anapenda vizuri vifanyike. Minal hamli, katika kumfanya mtu au kumsukuma mtu ala mahasini aladab, kwenye adabu zilizokuwa nzuri nzuri, wa makarimi alakhlaq. Ukweli ulivyo, mahasini aladab hicho kijumla na makarimi alakhlaq ni kama visawe, ni hii ni kama hii, ni kama taradufu. Mahasini aladab, adabu nzuri, ndio makarimi alakhlaq hiyo hiyo. Lakini mtu akishakuwa na utajiri wa pesa, anakupa 100, anakupa 500 nyingine, anakupa yani mchanganyiko, sio vichenji chenji tu. Ndio maana huwa anachezea, kwa sababu mashallah hazina yake kubwa. Anasema walam a'ni, na sikukusudia, yani lam aqsid, sikukusudia ili kutafuta 45. Wa anta al-imamu bidaurika, kwa upande wako sasa, zamu yako wewe fanya kadhaa. Sasa na hizi zenyewe bidauriha, kwa upande wake, kwa zamu yake, kwa nafasi yake, maakhudhatun min adabi, zimechukuliwa kutokana na adabu man barakallahu fi ilmihim, ya watu aliowabariki Mwenyezi Mungu katika ilmu zao kwa kiasi kikubwa, mbali ya nusus na maandiko, lakini imeangalia wenzetu au kina Imamu al-Bukhari walikuwaje katika utafutaji wao, wakenda vipi kwa walimu wao, walikuwa wanyenyekevu kiasi gani, wakijijali kiasi gani kwamba mimi nimebeba aya za Qur'ani, nimebeba ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimebeba fiqh. Hivi mtu kama mimi ni laiki yangu kuwa nafanya hivi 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 katika jamii? Hapana, ni aibu. Wenzetu wana maadili. Huwezi ukamkuta askari polisi amevaa vazi lake kamili anafanya maskhara na watu, anacheza bao mahala. Sasa hawezi, adabu ya iruhusi. Kama atakutwa, nadhani atashughulikiwa, kwa sababu ni vazi ambalo kwa heshima yake lina miko, huwezi ukawa hivyo unavyokutwa. Au mkute sijui kaenda kwa dada yake, kuna unyago, anacheza ngoma na madude na mavazi yale, tambia huna adabu. Ukitaka hizo kaweke nyumbani, vaa pajama lako, vaa jinsi yako, unaweza ukafanya. Na talibu ilmi, wewe ni ilmu ya kitabu na sunna, unabeba risala kubwa. Sasa una haja ya kujua na kujiuliza, hivi mimi ni sawa yangu kuwa hivi nilivyo, ninavyoamiliana na watu, kama utani nafutania na watu, watoto wa kike mchumba wangu sitaki, umekishikashika hapa, umerukaruka naje, hivi ni sahihi na wewe huni huo unaofanya? Yaani hivi vitu vitakukanya kuona mimi siwezi kuwa hivi. Ilmu nilionayo iwe kidogo iwe kikubwa, lakini ndio naenda ukubwani, sipasi kuwa hivi. Utani upo, maskhara yapo, lakini sio katika sura hii. Si saizi yangu imekutwa hivi, natafuna tafuna watu vitu vijana kama kirda, haiwezekani, haiwezekani. Nadhalilisha nilicho nacho. Hizi zitakuongoza adabu, kujua kwamba miiko na maadili ya ilmu inanzuia mie kuwa hivi hivi, bali nitakuwa mtu mwenye heshima nikiwa nimefanya kadha na kadha na kadha. Lengo kuu ni hilo. Zimechukuliwa min adabi man barakallahu fi ilmihim, vimechukuliwa kutokana na adabu za wale ambao Allah amewabariki katika ilmu zao, wasaru aimma, wakawa ni maimamu, viongozi, yuhtada bihim, Watu wanaongozwa kupitia wao. Kupitia wao nini? Manake mwanachuoni yuko pale, vitendo vyake vinaendana na ilmu, anachokuelekeza ndicho anachofanya, na ndivyo ilivyokuwa dawa ya mitume. Wama uridu an ukhalifakum fima anhaakum an, sitaki mie kwenda kinyume na nyinyi kwa kile ninachokatazeni. Dai hawezi kusema chukueni maneno yangu msifuate vitendo vyangu. Hayo maneno ya kipumbavu, maneno ya kishetani. Unatakiwa kile unachowalingania watu na wewe uwe mstari wa mbele, ili watu waone. Allah ni mara kadhaa analaumu wanavyuoni ambao wanaamuru watu lakini wao hawajikumbuki. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Lakini hii ni khabariyatu lafdhi inshaia almaana, nimekuja kama statement, ametukusanya, lakini namuomba Allah atukusanye na hao fi jannatihi, katika pepo yake, tuseme amin kama alivyosema yeye. Amemalizia hapo katika jina Bakr bin Abdullah Abu Zaidi, tarehe yake ni hiyo ya dibaji. Sasa itategemea, kuna wengine huandika utangulizi baada ya kumaliza kitabu na kuna wengine huanza utangulizi, lakini tarehe zake ndio hizo. Sasa faslu ya kwanza, timekeeper yuko wapi? Tunao muda eh? Wewe fuata ulichona, kuwa kama malakul mauti na risti yako mkononi. Ukiona mtu tayari hata yuko juu ya jukwaa unamkwanyua. Haya, dakika 10 eh? Sawa, shukran. Haya, shukran. Alfaslu alawwal, kipambanuzi cha kwanza, adabu talibi fi nafsihi, adabu ya mwanafunzi kwa nafsi yake mwenyewe kwanza, wala hajatoka nje kuambia anajua nini, wala yeye mwenyewe anasema aslul usuli fi hadhihi, asli ya usuli, yani shina kuu kabisa katika hii hilya, bal walikulli amrin matlubi, bali sio tu katika utafutaji wa ilmu, bali kwa kila jambo ambalo linatakiwa. Asli al-usuli maana shina kuu hasa. Ilmuka, unatakiwa wewe msomi ujue ilmuka ni kule kujua kwako, bi anna al-ilma ibada. Hiyo ni namba moja kabisa. Uwe unajua kwamba ilmu, kutafuta ilmu ni ibada. Sasa kama ni ibada, lazima itakuwa ina miiko yake, ina nidhamu zake, ikiwa ni pamoja na kutafuta radhi za Allah. Qala ba'dhu al-ulamai, wamesema baadhi ya wanavyuoni, al-ilmu salatu sirri, elimu imekuwa kama ni sala ya siri, wa ibadatul qalbi, na ni ibada ya moyoni. Maana yake unafanya wewe jambo lile, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo watu wa tauhidi wanaita duaul masala, na kuna duau isiyokuwa masala. Masala unainua unaomba, lakini sio kwa masala. Kila ukifanya amali njema, mwisho wa yote unataka pepo ya Mungu, kana kwamba unamuomba. Wa alaihi, na kwa msingi huo basi, fa inna sharta al-ibada, sharti ya ibada namba moja, ikhlasu niyya, ni kutakasania lillahi subhanahu wa ta'ala, liqaulihi, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru, na waja hawakuamrishwa, illa liyabudu Allah, isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, wakiwa wanamtakasia dini. Sasa ikiwa ibada haina maana yoyote, sawa na kusema hukuamrishwa ila uwe na ikhlasi, na tushajua kwamba kutafuta ilmu ni ibada, basi lazima tuwe na ikhlasi. Ukifikia hatua hiyo tu utajua kumbe huna sababu za kumfanyia husda mwenzako, kwa sababu anaelewa vizuri sana au anakupita kila siku darasani, kwa sababu nyote mnatafuta radhi za Allah. Bali utajua hiyo husda itaharibu ya ibada yako wenyewe, sababu itakuwa unachuma dhambi huku ukiwa unatafuta kupata thawabu.
Hiyo maarufu Surat al-Bayina aya nambari 5. Wa fi alhadithi alfardi almashhur, akisema hadithi alfardi kwa nyinyi wasomi wa mustalaha, ana maana hadithi hii ni gharib. Hadithi hii ni nini? Ni gharib. Na nyinyi watu wa mustalaha mnajua hadithi gharibi ni katika hadithi dhaif, lakini si qaidi, yaweza ikawa gharib na ikawa ni sahihi, kama innamal a'malu binniyat, ile an tariqa Umar ibn Khattab faqat, na ile ni gharib, wa qul gharib ma rawa rawin faqat, lakini bado inaonekana ni hadithi sahihi, imekidhi vigezo. Kwa hivyo akisema katika hadithi fardi, yani hadithi gharib almashhur an amir almu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innama al-a'malu, kwa hakika si vinginevyo, kila amal binniyat, inaangaliwa nia. Na katika lafdhi nyingine imekuja kwa ifradi, innama al-a'malu binniyah. Kwa hiyo zote zimekuja lafdhi sahihi, binniyat kwa jamu na binniya kwa ifradi. Sasa ikiwa amali yoyote inayotakiwa radhi za Allah inategemea nia, na utafutaji elimu pia ni amal min al-a'mal. Tuko pamoja mashekhe? Haya, imeenda mpaka mwisho wa hadithi. Sasa anasema fa in faqada al-ilmu, ikikosa elimu, ikhlasa nia, kutakasa nia, intakala, inahamia, inahama hiyo ilmu. Angalia, fa in faqada al-ilmu, elimu ikikosa ikhlasa nia, kutakasa nia, intakala, inahama hiyo ilmu, inaondoka min afdali taati, kwa bora ya taa. Tushajua kwamba ilmu ni bora ya taa zote. Sasa inahama kutoka nafasi hiyo ila ahatti almukhalafat, inakuja kuwa katika uhalifu wa chini kabisa, yani katika mambo mabaya ya kihalifu. Kama mwanzo ilivyokuwa ni afdalu taat, sasa imekuwa ahat. Ahat ni kitu cha chini kabisa, almukhalafat. Wala shay'a, hakuna kitu yuhatimu alilma, kinachoibomoa ilmu. Tahtim ni kama hadmu, yuhatimu ni kama yahdimu. Yuhatimu alilma, kinachoibomoa ilmu hakuna. Mithlu riya, mfano kujionesha, na riya ushirk. Hatusemi mtu anayesoma ajifungie ndani yeye na ilmu yake na mavitabu yake, lakini kuna kujionesha na kuna kuonekana. Watu wakuone sio mbaya, watu wajue yule anafaa sio mbaya, anaelewa, tunaweza tukamuuliza, anaweza akakimbiliwa katika majambo, sio mbaya, lakini sio unajionesha kwa nguvu. Unaingia mtaani msomi, unajua mimi hapa nikikaa kimya nitakula lini, ngoja nianze kupambana na mtu fulani. Unaona mimi nikingoja mpaka afe huyu ndio nijulikane mie, sio mwaka huu. Nakula kunaanza sasa hivi, unaanza na mtu. Kama dai wewe shughulika na matatizo, sio unashughulika na mtu mwenye tatizo. Dai wewe ushajua mirungi haramu, usishughulike na mla mirungi mtaani kwako. Kwa jina ikiwezekana na mtaa wake. Unajua watu wakishamdharau yule itakuwa kama ile yakhlu lakum wajhu abikum, watoto wa Yusuf. Sasa watu wote waliofiwa watakuozesha wa migogoro ya ndoa itakuwa kimbiliwa sasa ndio mie, na hayo ndio ninayotaka. Sasa hiyo sio shida. Wewe kwa mwenzako matatizo, pambana na hilo tatizo liondoke, sio yeye, sio yeye. Na kweli baada ya muda watu wanamwambia bana, mtu akamwambia kabisa, mimi niliwahi kusikiza tangu mwezi wa Ramadhani, nilisali msikiti mmoja wilayani Mkuranga, nisali kisha zangu. Bahati mbaya nilifika pale nikakuta rakaa ya mwisho tatu zimenipita kwenye adhuhuri, kiasi kwamba imemalizika ile ya msingi. Kijana mmoja akaomba, naomba matatu niseme machache kidogo imamu. Imamu wa sita sita akina kwa haya asema, Alikuja na kijana wake mmoja mwenzake, ambalo hebu kaniletee kiti pale, vile kwa viti pembeni. Ana huyu ana adabu. Msikiti wa watu ana wewe unakaa varanda kwa mtu unaanza kuchange change channel ulizozikuta pale, una change change kama zako wewe bwana. Akaagiza viti hapa tukaa. Akaongea maneno aliyoyaongea. Ukweli ulivyo kimsingi yale maneno wala sio mabaya. Hakukwepa sheria. Mimi nishasema jamani, najua hamkuzoea, lakini kama mtu ana ubishi mimi hoja ninazo na namba ya simu ninaacha hii hapa. Yaani ushaongea, ushakadiria watokee watu wabishe ili mbishane, mpapurane, msagane. Yaani unaombea balaa litokee, watokee watu wanabisha ili mkanyagane kanyagane. Shida yote ya nini yake? Huombi Mungu ya Rabbi ukatoka salama hapo katika kijukwaa chako. Unaomba teka sio kabisa. Nimeshasema hayo, kama mtu anabisha mimi hoja ninazo, muda hautoshi tu. Kama mtu anabisha niliyosema, namba yangu imamu nitakuachia hapa, au mtu yote niko tayari kujibu. Imamu akamwambia bwana, tunashukuru kwa mawaidha yako. Sasa yeye alitaka mahali shahidi hiyo ni shida, ni dhahiri kwamba mtu si mukhlis. Ametoa mawaidha, hakugunwa na mtu wala hakusemwa, lakini bado ana nitaondokaje hapa bila kuonesha mimi niko tayari kubishana na mtu yoyote. Kubishana na mtu fitna. Alfitnatu idha namat fala tuqidha. Fitna ikinama usiamshe bwana. Wewe unaamsha fitna, atokee mtu akitaka kubishana na wewe, atokee na namba ya simu unaacha muda wote. Kana khabithi al-amal kijana. Shaitani ala surati al-insan. Unaacha nambari ili watokee watu ubishane nao. HV ndio nini maana yake? Sasa kuna vitu vya namna hiyo ni hatari. Hakuna kitu kinachobomoa ilmu kuliko ria ambayo ni shirki. Ria ushirki, ria ya ushirikina, wewe unajiona ndio wewe, au ria ikhlas, au ria inayotengua kwa wewe huna nia safi. Wa mithlu at-tasmia, na mfano mwingine tasmia, kutaka usikike sana, wakujue jue sana watu. Hata mtu asalimiane naye, unanijua lakini mimi ukisikia kisisina ndio mimi. Mimi ndo ankabuti bwana. Sasa itasaidia nini wale wataka watu wakujue? Umeelekeza kuelekeza, fahamadillah wamshi. Lakini unataka yani haoni raha, unajua saa ngapi mimi jamani? Mbona wengine wanajulikana, mimi nitajulikana? Yani hana raha, halali usingizi, kisha anataka kujulikana. Sasa hiyo sio katika dini. Bi an yaqula musmi'an allamtu alimtu wa hafidhtu. Kama vile mtu anasema sasa akitaka watu wasikie watambue, alimtu, nimejifunza mambo kadha kadha, wa hafidhtu, nimehifadhi kitu fulani fulani. Kama shawahi kusikia mtu fulani mtu fulani, ndio mimi bwana kisisina, ndio mimi tumekusikia bwana. Wasalamun ala man ittaba al-huda, nenda bwana. Wa alaihi, na kwenye msingi huu sasa, faltazim, jilazimishe wewe ndugu msomaji, atakhallusa, kujitakasa, min kulli ma yashubu, kwa kila kinachoharibu, kitachochanganyika. Shaubu ni kitu chochote kinachochanganyika na kingine kikauharibu ule usafi wake. Ma yashubu yani ma yakhlitu, ma yashubu niyataka, kitachochafua nia yako, fi sidqi talabi, katika ukweli wa kutafuta ilmu. Jitahidi kujiepusha. Kahubi dhuhur, kama vile kupenda kudhihirika wewe watu sana unatajwa wewe, unaenda wapi? Naenda nani mimi nani hapa petu wapi hapa? Muleba. Kwa yule nani yule Jamalul Laili. Yanataka hivyo, kila mtu akitaja mahali unaonekana kwako wewe, ni kama vile Madiana ya Shuaiba na wewe ndio Shuaiba wao. Inakusaidia nini hiyo ndugu yangu? Pengine hajui kitu hivyo, lakini tu amelazimisha lazimisha akawa ana jina kiasi hicho. Wallahi alazim, ikiwa unataka radhi za watu lakini tiketi uliotumia ni kutafuta radhi za Allah, atakupa yeye radhi zake na za hao watu atawasakhirisha wakuridhie. Ikiwa unataka radhi za watu lakini mkakati uliotumia ni kutafuta radhi za Allah, basi Allah kwa huruma yake yeye mwenyewe atakuridhia na watu atawasakhirisha wakuridhie. Lakini wewe ukitafuta radhi za watu kwa mabavu, potelea mbali Allah yamuudhi, Yeye hakupi radhi na hao watu pia atawasaliti wakuchukie. Sasa hakuna haja ya kulazimisha mambo. Mambo haya yatakuwa bila ya kuyaendea mbio kiasi hicho. Kahubi dhuhur, uko vizuri, uko vizuri. Ameandika maandiko yanayoonekana umeisha. Ndugu wasomaji, wanasemina, nawapenda kwa ajili ya Allah. Tutaanzia wa alaihi, tutaanzia wa alaihi ili maneno yaungane vizuri. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair.
Wa lakum.
Allah
Amin.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mpaka hapo tunamshukuru Allah, kisha tunamshukuru shekhe wetu Shekhe Taha. Mifano hai katika hili darasa tumeweza kuipata, falilahi alhamdu, na nyingine inaonekana kabisa, lakini kubwa zaidi tumepata kuelewa na uelewa wa hali ya juu katika haya kwamba daia na kila anachokilingania yeye asipokuwa wa kwanza hakusita kusema huyu ni khabithi la amal. Sasa wewe unafundisha watu wanyooke, alafu wewe mwenyewe umepinda. Naona fakaifa tastaqimu dhilli, kivuli kitanyokaje? Washajaru muawwaju, hali ya kuwa mti umepinda, itakuwaje? Sheikh Ismail, inawezekana? Wallahi. Naam. Wakati huo tukielekea kuakhirisha, tunaomba wafuatao. Shamsuddin Talib aelekee sehemu ya khidma sasa hivi, yani Suedi Abdallah aelekee huko huko kwa muda huu, yani Hassan.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.